Eric Biton Njovu, ni mdau wa mpira hapa wilayani Korogwe. Tumeanzisha ligi ya under 17 vijana wetu wale wa miaka chini ya 17, sababu tuliona wamekaa muda mrefu sana bila kukumbukwa. TANESCO kwa vile tumeona vijana wetu wamekaa muda mrefu, tukaamua kuanzisha ligi hiyo. Tumeanza ligi hiyo Jumamosi jana na tumehusisha timu 8 ambazo baadhi yao ni kutoka Kalekwa, kwa Mkole, kuna Azam Kids, kuna Leopards na timu nyingine 4. Tutakwenda kwa mtindo wa ligi, lakini tunategemea ligi yetu itakwisha kabla ya mfungo, na ndio maana tumeita hii ligi kama Mfungo Cup, kwa sababu sasa hivi kama unavyofahamu kuna Waislamu wamefunga na Wakristo wamefunga. Sasa tukaona watapata wapi burudani, ndio maana tukaamua kuanzisha hii ligi ya under 17. Tunawakaribisha sana wananchi. Kuna ligi inafanyika pale katika viwanja vya sokoni kuanzia saa 9 mchana kila weekend. Kwa hiyo weekend hii tumeanza Jumamosi na Jumapili, na weekend inayokuja Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 9. Tunawakaribisha sana. Vijana wako vizuri, timu ziko vizuri, wamejipanga. Njoo upate burudani. Karibuni sana. TANESCO tuko pamoja na nyie, na kama mnavyojua tunawaangazia maisha na pia tunawapa umeme na pia tunawapa burudani. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Bela Mwamuzi, ni mratibu wa michuano ya TANESCO Korogwe Under 17 2025. Tumeanzisha michuano ya vijana chini ya miaka 17 kwa ajili ya kuwaleta pamoja kipindi hiki cha mfungo, sawa, kipindi cha Kwaresma na Ramadhani. Tukasema kama shirika la umeme TANESCO wilaya Korogwe wakaona ina haja kwenda kuwaonyesha vipaji vya watoto chini ya miaka 17 ambao vinaendelea katika viwanja vya sokoni Manungu. Kama mratibu wa michuano hii, mechi ambazo zimetokea jana tarehe 15 Jumamosi, tumeanza na mechi mbili, nimaanisha mechi ya mchana na mechi ya jioni. Na mechi ya mchana jana ilikuwa ni Leopard FC waliweza kushinda goli 4-0 dhidi ya Passion Sambala Academy. Na mchezo wa jioni ulikuwa ni kati ya Yosoboy Academy walicheza na kituo cha Korogwe Youth Azam Ndogo hapa Korogwe, na Korogwe Youth walipata ushindi wa goli 3-0. Leo mchezo wa leo tarehe 16 siku ya Jumapili, kwa tuna mchezo pia miwili, mchezo wa mchana, mchezo wa jioni ambao umetamatika muda si mrefu. Mchezo wa mchana ilikuwa ni Msambiazi na Ngombezi Academy, mchezo ambao ulitamatika timu zote kutoshana nguvu ya suluhu bila kufungana. Na mchezo huu wa jioni ni mchezo wa Mkole pamoja na ndugu zetu wa Kalekwa, ambapo mchezo huo Kalekwa alipata ushindi wa goli 2-1 kwa Mkole. Michuano hii ya under 17 hapa nyumbani wilayani Korogwe ni mchezo ambao unavutia wengi. Tazama kipindi hiki ni kipindi cha mfungo kama nilivyozungumza, lakini watu wengi hawana sehemu ya kwenda, kwa hiyo tukasema ngoja tuwakusanye pamoja na pia vile tupate nafasi ya kuweka vijana katika kile kaliba ya mpira wa miguu. Na azma ya michuano hii sio zawadi tu, ndo kama tulivyozoea kila siku zawadi, lakini tuna kitu cha ziada pia cha kuwafanyia vijana kupitia michuano hii. Tunahitaji pia kuwaweka pamoja, tunahitaji pia kuwapeleka katika vituo mama vya kulelea watoto katika vituo vya mpira, vituo ambavyo hiyo kama Fountain Gate, kama Azam, vituo vingi ambavyo hapa nyumbani Tanzania. Kwa hiyo ndo azma ya michuano hii, tunapeleka katika vituo hivyo kwenda kuendeleza ndoto zao za mpira wa miguu. Niwakaribishe wilayani Korogwe, mambo yamekuwa mambo wote bwana, wanapotuona sasa hivi wanapotusikia, watu tuwakaribishe Korogwe. Under 17 inapigwa kweli kweli. Kwa hiyo shirika nao ndio wenye ligi yao, kwa na zaidi ya kutuletea huduma za umeme, lakini wanatuletea pia huduma ya soka katika wilaya yetu ya Korogwe. Michuano ya TANESCO Korogwe Under 17 2025 ni michuano ambayo inafanyika kila weekend, yani inamaanisha Jumamosi na Jumapili, kwa sababu ukiangalia kwamba umri huu ni umri wa vijana ambao bado wako shule. Kwa hiyo ni michuano ambayo inaendelea kila weekend ya Jumamosi na Jumapili, tunakuwa tunapata burudani. Na mchezo ambao unafuata weekend siku ya Jumamosi ya tarehe 22 ni Msambiazi Academy ambao watakaribisha ndugu zao wa Passion Usambara Academy, ambao hiyo itakuwa ni tarehe 22 siku ya Jumamosi ijayo. Sasa bwana, tarehe 23 Jumapili ni kwa Mkole Academy pamoja na Yosoboy Academy. Sasa bwana, hao ndio wiki tarehe 23 ya Jumapili ijayo tutakuwa na mchezo huo kati ya Yosoboy na kwa Mkole Academy.
Tunawashukuru ndugu zetu wa shirika umeme wilaya Korogwe TANESCO kwa kutuletea mchezo katika wilaya yetu ya Korogwe, mchezo wa under 17 msimu wa mfungo. Kwa hiyo yote kwa yote, kama wadau, kama mratibu wa michuano hii, nasema kwamba zaidi ya TANESCO watuangazia maisha, na pia bwana TANESCO wametuangazia nyanja ya michezo katika wilaya yetu ya Korogwe.